China kwema
Ya, kwema ndugu yangu, vipi?
bana, bana, naona
Bana, kwanza kabla hujaniambia chochote nimemisi sana kasusu. Sio jana nilisafiri katikati hapa.
najua
Nilienda kutafuta fursa bana.
bana. Vipi huko lakini fursa ikoje huko?
Sisi tunaojua kuzisaka fursa, fursa zipo.
Au vipi nyie mnaojua kuzitaka fursa?
Nyie endeleeni kulalamika tu.
Nyie endeleeni kupigwa na polisi.
Kupigwa na polisi tena? Hapana.
Au hujasikia bana?
Kupigwa hapana. Nini tena?
Bana kuna mwamba kwenye kesi ya Lissu leo.
Ilikuwa leo eh?
Katika wale wafuasi wa Chadema.
Wafuasi lialia wale.
Wafuasi lialia.
Mimi nawaita lialia wale.
Yaani
Ulipo tupo.
bana mshikaji sasa mshikaji akawa anataka anarusha ngumi kabisa kwa polisi wakati polisi wako lundo. Sasa yeye anarusha ngumi kwa polisi mmoja.
Nataka kushindana nao. Na wale pamoja Lundo wakiwa wako fit, wana mabomu, wana bastola wale.
Sasa unajua tena. Alafu sasa unajua polisi
Wana bunduki.
sasa yeye anarusha ngumi, basi ngumi hata haijafika kwa polisi, kirungu, virungu, yani bana.
Shida nini mpaka imefikia hivi?
Bana ndio hivyo, ndio fujo tu iliyotokea leo kwenye kesi ya Lissu pale mahakamani. Sasa na kamanda
Sababu ya jamaa kutaka kushindana na polisi nini? Nitaka kujua sababu kwanza.
kwanza ngoja kwanza ni sip kidogo alafu nikwambie sababu.
Haya, haya.
Sisi bana tutakunywa alikasusi tu.
Sio wapole, watiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Lazima uwe mtiifu mzee.
Lazima watiifu.
Kwa virungu vile? Utakuwa mtiifu.
Sio virungu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Biblia, Qur'ani imesema heshimu mamlaka ya wanadamu.
Kabisa.
Yaani mkishaiweka mamlaka ya wanadamu, Biblia, Qur'ani inasema hivi kwamba ziheshimuni hizo mamlaka.
Lakini China
Hebu kwanza nitamani nijue hilo la polisi na huyo bwana huyo.
yule jamaa ni mmoja kati ya wale wengine waliopigwa. Ina maana inasemekana kwamba yani according to Kamanda Muliro, yeye anasema walileta fujo. Sasa huyo ni alimvamia polisi. Yani sasa polisi wakawa wanajihami.
Anajihami.
Sasa unajua polisi, sheria ya kwanza ya polisi lazima ajiangalie kwanza yeye mwenyewe usalama wake.
Usalama wake sawa sawa.
Sasa ile usalama wake ukirushiwa ngumi ina maana usalama wako
Uko mashakani. Sio polisi, hata refa. Anakunyoshea mikono hivi, wewe unakuja tu. Anachukua, anakupiga kadi nyekundu, wewe huyu anahatarisha usalama wako. Sawa.
Sasa bana, sasa wakati ile anarusha ngumi, kwa sababu kwenye video nyingi sana jamaa walio trend wanapigwa, polisi wamewapiga. Tena mimi kwa wakati naangalia ile video, polisi sijaona polisi anampiga kichwani, lakini umu kwenye mgongo, mabuti yale. Si unajua polisi wanakuwa na sifa na wenyewe.
Hawachagui pa kupiga.
Ila safari naona kama vile mtu kapigwa mabuti.
Wanakugombea kama mpira wa kona.
Sasa nikaa najiuliza huyu jamaa kwa nini alikuwa anataka kupigana na polisi? Kwa nini anarusha ngumi kwa polisi? Yani idea yake kwamba atashinda, kwa sababu hawezi kushinda.
Ndio maana mimi nilitamani.
Yani pale na pamoja na labda kwamba wanachama wafuasi wa Chadema kwamba kuwepo pale mahakamani kusikiliza kesi ya Lissu, nadhani wanawaharibia na wengine ambao watu kwa tu wako fresh pale wanataka kuona.
Wengine nao wamekuja na wengine nao wamekuja pale wana kesi zao nyingine tofauti.
No. Sasa wanakuwa wanawaharibia kwamba wataonekana kwamba kumbe wanachama wana hasira kiasi kwamba wanataka kumpiga paka polisi. Ushanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na chanzo ni kwamba labda kuambiwa labda sogeeni au ukumbi umejaa,
Au wamezuiwa kuingia ndani.
Au according to wanasema kwamba ukumbi ulikuwa umejaa.
Umejaa. Na wao walikuwa wanataka kuingia.
Na wao wanataka kuingia. Sasa wakati wewe unataka kuingia na ukumbi umejaa, na ukiambiwa kwamba usiingie, pale ndo ugomvi unaanza.
Ugomvi unaanza.
Na kibaya zaidi kwamba unarusha ngumi wenzako wana virungu. Wakati unataka Unataka kurusha ngumi, wenzako wako wengi wanakugombania kama vile karanga zimemwagwa. Sasa mimi nimeona tu kama vile polisi wamemuonea yule jamaa sana kumpiga vile. Nadhani kwamba kwa nini wasingemshika tu
Au wakampiga hata pingu.
Wampige tu hata pingu. Wampige pingu kwa kitendo walichokuwa anataka kukifanya kile, na kwa kitendo cha kumrushia ngumi polisi. Piga pingu vizuri and then mweke kwenye
Sehemu salama. Sisi tunasema unamweka sehemu salama.
Kwa sababu kumpiga vile, kumuongezea, yani nadhani ile sijaona kama vile ilikuwa necessary sana. Labda wewe kwa upande wako ulikuwa unasemaje?
Mimi kwanza nina uzoefu ya maandamano ya matukio kama yale, lakini uzoefu wangu mimi ulikuwa upande wa dini.
Mwana
Kuna mwaka mmoja kuna Muislamu mmoja alifungwa kule Morogoro kama sikosei. Alikuwa anaitwa sijui Bagula sijui nani. Waislamu tukapewa ujumbe, tukahamasishwa kwamba kisa alisema sijui Yesu Mungu. Umeona?
Yesu sio Mungu.
Yesu sio Mungu. Umeona?
Nadhani naikumbuka na nilisha kuisoma hiyo.
Sasa mimi kipindi kile nilikuwa swala tano na swali.
Mimi sikwenda.
Tukapewa message ile msikitini wakati naishi Gongo la Mboto. Mimi nilishiriki kwenye
Kwenye.
kesi nafikiri ilitolewa Morogoro, ilikuja Kisutu pale. Tukasema tukamsupport mwenzetu. Umeona?
Muislamu mwenzetu.
Tulienda pale. Kusema ukweli, wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Polisi kama hujawaanza hawezi kukupiga kiasi kile. Si unanielewa? Yanafuata kwanza maelekezo. Sisi tulivyofika pale tukaingia, polisi wakatuita, wakasema ndani kumefanya nini? Kumejaa, hakuna nafasi ya kuingia. Umeona? Sisi tukamwambia sisi basi mturuhusu tukae hata hapa nje. Umeona? Wakasema kama hapo nje kaeni, lakini ndani wala make ile jengo la Kisutu sinaangalia hivi, kwa hapa kulikuwa kama na mabanda fulani.
Kuna uwazi.
Akasema kama pale kakaeni, lakini huku sasa kusha.
Shajaa.
Sisi tukatii amri bila shuruti. Ilifika adhuhuri pale, tukapiga swala ya dhuhuri pale pale.
Wakatandika swala.
Ikapigwa azana pale, tukapiga adhuhuri pale, tulimaliza adhuhuri yetu, tumekaa, tumekuja kumsindikiza mwenzetu.
Mnasubiri.
Umeona? Lakini pamoja na kumsindikiza mwenzio, umeona, fuata na maelekezo ya pale, kila sehemu kuna maelekezo yake. Umeona? Shida sasa sisi tunataka kujionyesha. Na wakati mwingine na viongozi wanachangia. Hakikisheni mnaingia ndani, msiwasikilize polisi. Lakini kiongozi anakuambia vile, yeye ana mambo yake kichwani. Si unanielewa?
Ana idea zake.
Kwa hiyo ndio maana bwana Jakaya
Ana strategy zinaitwa strategy.
kwa hiyo ndio maana bwana Jakaya anakuambia ya kuambiwa changanya na yako.
Yeah.
Polisi anakuambia hapa usiingie. Kwa nini ubishane naye? Kwa sababu yeye yuko kazini. Kumbuka pale mambo yakiharibika, yeye ndio mtu wa kwanza kuwajibishwa. Tumekuweka pale kwa ajili ya usalama. Umeona?
Afu.
Mtu anaumia pale, umeona? Kwa mfano ndani mmejaa, kwa sababu wale wanasema kwamba hawa waliokuwa ndani hata wakifanya kitu chochote tutawa control. Umeona?
Sawa sawa.
Kumbuka pale kuna majaji, wale wanalindwa nao. Umeona?
Sawa sawa.
Jaji hata akienda kwenye shughuli ya kawaida tu analindwa na polisi. Umeona? Kwa hiyo usalama kwanza wa majaji, usalama wa mawakili waliokuja pale, usalama na wa mtuhumiwa mwenyewe, kwa sababu anaweza akatokea jasusi pale akamchukua mtuhumiwa yule.
Ni kweli.
Si umenielewa? Kwamba hawa bwana wanachelewesha kesi, wanakuja majasusi from nowhere, umeona, na wanajifanya kuja kusikiliza, umeona, kumbe wamekuja kumchukua pale waondoke naye.
Kumbe wana mpango wao.
Umeona? Kwa hiyo ili waweze kupambana nao vizuri, akitokea watu kama wao, kwamba hawa watu walioingia wanatosha, kwamba hapa ikitokea dharura yote tutakabiliana nayo sisi kama maaskari. Lakini sasa nyinyi mmejaa hii, pengine mmemsogelea mpaka jaji, sasa inakuwaje sasa? Kuna mahakama hapo?
Nadhani
Umeona? Kwa hiyo inawezekana, mimi sijui nini kimetokea, ila mimi kwa ufahamu wangu Ndio maana nasema kwamba nishashuhudia matukio viwandani, mlishafanya kazi viwandani kwenye migomo, polisi walikuwa wanakuja na mabomu kabisa. Wakati mwingine zinakuja Land Rover mbaya, Land Rover kuna kiwanda kimoja kwa sababu tuko wengi, zinakuja mpaka Land Rover 3. Lakini wakifika pale, kwanza anakuja yule mkubwa anatuita, John, mnagomea nini? Bwana sie kaza kaza kaza. Sasa kama mnagoma mkae pale, hatutaki mguse geti pale.
Sawa sawa.
Si unanielewa? Kwa sababu ya usalama wa huko ndani. Kwa sababu nyinyi mna hasira. Mtaenda huko ndani, mtawavamia waajiri wenu, mtawapiga, mtawaumiza. Kwa hiyo mgomo wenu, meseji zenu zote zifikisheni mkiwa mmekaa pale.
Nje.
Kwa hiyo sisi tu yale mabango ya nini ndo tunayanyosha hivi. Polisi wanapaki pembeni pa wanatuangalia tu.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Sawa. Sawa sawa.
Na kuna mgomo mmoja tuligoma. Tuka hatukutii amri bila shuruti. Wale mabwana wakatangaza mpaka na spika, tunaomba mtawanyike. Si tukawa tunaimba tunataka haki zetu, tunataka, tunaomba mtawanyike.
Polisi ndio walisema hivyo.
Si tukawa tunaendelea kuimba tu tunataka haki zetu, tunataka, likatandikwa tambara jekundu, tunaomba mtawanyike.
Hamsikii. Ehe. Ehe.
Si tukawa tunang'ang'ania tunataka.
Kimenuka.
Yajayo mbona yalifurahisha. Sasa ikishafika stage hiyo usimlaumu polisi. Maana hachagui pa kupiga kusema kweli.
Popote.
Yaani wanakuja kama tena wanakuja tena wanataka wakutandike ili wakukamata wakupatie kwenye karandinga. Si umeelewa? Yaani wakikupata wewe wakikutandika ndo wanataka hivyo sasa wakuchukue wewe wakakupakia kwenye karandinga. Umeona? Lakini si kweli, kwa sababu nishashuhudia matukio kama matatu. Si kweli kwamba polisi pap!
Waanze tu kumpiga.
Hakuna kitu kama hicho. Ukianza ubishi, mwaka mmoja pale Taifa pale, siku hizi pameendelea pale, kulikuwa na kijukwaa fulani kidogodogo cha mbao, siku za nyuma hizo, iko watu hawawezi kukijua iko. Watu walipanda kule, ilikuwa mpira wa Simba sijui na nini. Sasa kile kijukwaa kilizidiwa kile. Watu kikavunjika pam, watu wakawa wanakuja kutoka juu, kile hakikuwa kirefu sana. Wanakuja kutoka juu. Kwanza ile mbao limekuja mimi nilikuwa karibu karibu, na ndio siku hiyo mimi nilisema mimi sikanyagi, ndio mpaka leo mimi sikanyagi mpirani kwa sababu hiyo. Nilisema mimi uwanjani nikitoka salama, mimi tena mpira basi.
Nusurika kufa.
Kile kijukwaa kikadondoka. Kudondoka sasa watu si wengi chini, ikawa kama vurugu hivi. Sasa polisi wakawatuambia msisogee uwanjani. Yaani hawakutaka lile pambano livunjike. Umeona?
Sawa sawa.
Sasa sisi huku tumeelemewa, watu bado wanakuja.
Hapo naambia msisoge, hapo naambia
Alafu msisogee, tukajikuta tunasogea bwana we. Yajayo yalifurahisha.
dada dei.
Ndani ya robo saa uwanja ule ulikuwa mweupe, wote tumetoka nje, kila mtu ajue katokaje. Mimi nimetoka niko nyumbani na vidonda tu mkononi. Sijui nilipita wapi. Umeona?
I say.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania, wale polisi sio kwamba wana act, wale wako kazini kweli. Umeona? Wale wako kazini kweli. Wakikupa maelekezo, tii.
Alikuwa na hasira gani yule jamaa mpaka kuanza kurusha ngumi kwa polisi? Yaani hasira iliyomfanya mpaka arushe ngumi kwa polisi. Unahisi kwamba ni kitu gani? Je, aliambiwa kitu ambacho kwamba ni uonevu au aliambiwa kitu ambacho hakustahiki yeye?
Wala usipate tabu bwana. Tushaambiwa na madaktari kwenye watu 10 kuna wagonjwa wa akili kama wawili au watatu inawezekana. Kwa sababu yani unampigaje polisi wakati polisi yuko fiti pale? Unamwona mtu kabisa ana mabomu, umeona? Ana virungu, afu unataka kupigana naye. Alafu wenzao wako wengi. Sio afya ya akili hiyo. Alafu tukisema unasema oh bwana, oh. Wakati mwingine lazima tuelezane ukweli. Umeona? Yule Lissu sio mjomba wako, sio baba yako. Umeona? Maana sasa labda yule bwana uchungu, yule baba yake anaumia. Kidogo mimi naweza nikakuelewa. Mshabiki tu.
Na anaweza
Alafu wakati mwingine na kukosa familia. Sasa kama mimi nina familia nasomesha watoto nini nini. Najiingizaje kwenye hatari kama hizo?
Labda.
Ukiangalia vizuri wale vijana ni vijana ambao hawana familia. Lakini mtu mwenye familia hawezi kufanya vitu kama vile. Mimi nakataa kwamba polisi kwamba yule amempiga umemwonea.
Yule kaacha kutii wenyewe wanaambia tii amri bila shuruti.
Shuruti, yeah.
Sasa yule hakutii amri. Sasa usipotii amri, kinachofuata kwa polisi ndio mambo kama yale.
Hakuheshimu mamlaka.
Hakuheshimu mamlaka. Umeona?
Watu kama wale.
Mwaka mmoja kipindi cha Mkapa. Sasa si afadhali wale wajeuri wale. Wapemba. Wapemba walikuwa na misimamo. Umeona? Walifanya kama walichofanya. Tena Wapemba walifanya zaidi. Sitaki kusema walichofanya Wapemba, sitaki kukumbushia. Walifanya kitu kibaya sana kwa polisi. Kilichofuata wengine wameenda kuonekana Mombasa huko. Walitaka kushusha bendera. Yaani walitaka kuishusha serikali ile kwa madaraka.
Huo ni unapindua. Yaani hiyo ni unaipindua serikali.
Huyo Zanzibar sio mambo ya kupindua pindua, shazoea. Sasa kama tulimtoa Mwarabu tutashindwa kuitoa CCM. Sasa
Wanataka kupandisha,
kushusha bendera ya jana alifurahisha. Wengine walikutwa Pemba.
Ile mbaya. Ile mbaya sana.
Si umeelewa?
Unajua
Kwa hiyo mimi nawaambia hivyo, nawakumbusha maana wasije wakaona yale ile pale jambo dogo sana. Na kilikuwa kipindi cha uchaguzi kama hiki. Yaani kipindi hiki cha uchaguzi yanatokea mambo mengine, sio ushetani, mimi nasema sio nini. Na nasema tuombe Mungu kwa sababu kipindi hiki ndo watu wanakufa sana, kipindi hiki ndo watu wanaumia sana. Umeona? Mimi nafikiri hizi NGOs ndio kipindi cha kutoa matangazo sana, jamani amani, amani, watu wa dini nini. Jamani amani, amani. Tuache ushabiki mwingine mimi nasema ushabiki wa kishamba.
Hii unahisi kwamba itamuonyesha nini, itamuonyeshaje mama kwenye jamii za kimataifa? Kwa sababu wakiona kitu kama hichi, unajua media ikisha portrait kwamba mtu kapigwa, anapigwa vile, inaonyesha kwamba raia anapigwa vile kama mbwa yani sasa kwa vile jamii za kimataifa ambao wanasema so called haki za binadamu tunasema hivi kwa sababu unajua haki za binadamu siku zote wanaangalia yule aliyeumia, hawaangalii kasababishaje maumivu yake. Wanaangalia kwamba kaumia au kapigwa na polisi au kapigwa na chombo cha dola, kwamba hawaangalii kwamba yani the cause ya yule mtu mpaka kufanyiwa vile. Wanaangalia kaumiaje na kaumia hicho anachokiona kwamba alichoumizwa ni kwamba walichokifanya kile sio haki. Sasa kumuonyesha na kutoa taswira au rais anaonekanaje kwenye jamii, kwenye macho ya kimataifa, kwamba inaweza ikaonekana kwamba ndo labda anaonea raia au hatoi mwongozo vizuri kwa vyombo vya dola kutreat watu vizuri.
Kwanza pale rais si utamuonea. Rais yuko si wapi yuko anafanya Anafanya kampeni.
Anafanya kampeni huko.
Yeye mwenyewe anapambana na hali yake. Hajui kama atarudi madarakani au vipi. Umeona?
Kweli.
Wakati mwingine wewe mwenyewe binadamu kwanza ujiangalie wewe mwenyewe. Usiangalie sijui nini haki za binadamu, sijui dunia itafanyaje. Nafsi kwanza. Wewe mwenyewe unajiwekaje? Sio, unanielewa? Kwa sababu unaweza ukategemea haki za binadamu afu kisitokee chochote. Umeona? Ndio maana nakwambiaje, labda watu hawajui.
Kwa sababu unaweza kutegemea haki za binadamu, mbona haki za binadamu hawajitokezi?
Alafu kisitokee chochote. Wangapi wanakufa, wangapi wanapotea?
Gaza kule? Tuseme tu Gaza. Gaza kuna haki za binadamu walishawafuata Israeli kuambia msiwa
Msiwaue hawa. Au haki za binadamu Tanzania tu. Ndio hayo tunasema haki za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa sababu gani?
Sasa
Haya matukio ndio maana mimi nawaambia watu, nawaambia watoto wa siku hizi, umeona? Chaguzi zote asilimia kubwa chaguzi zote matukio haya yanatokea. Umeona? Nikakupa mfano kipindi cha Mkapa, Wapemba kule walipotea sana.
Sawa sawa.
Wengine mpaka walienda uhamishoni. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu wasije wakasema tu mama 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 mama, wakamuonea kwa sababu mwanamke. Matukio haya kipindi kama hiki yanatokea sana.
Na kuna unahisi kwamba yeye hana mkono wa kuyasimamisha yanayotokea au hana authority ya kuambia polisi kwamba hawatreat labda hawatreatiwe vizuri, au labda tu mtu akifanya fujo wajaribu kumzuia vizuri ili isionekane kama anapigwa vile kama walivyomfanyia huyu.
Sasa shida inakuja moja, shida inakuja moja.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Inawezekana wewe na mpango maalum umetengenezwa. Bwana jichanganye pale ule kichapo kidogo, angalau dunia uko ifanye nini?
Ione mambo mengi.
Inawezekana mpiga zumari yule. Bwana nani anaweza kujilipua?
Achezee kichapo.
Achezee kichapo, kuna milioni hapa. Nipeni mimi hiyo. Kichapo hicho cha mara moja, nipeni. Dunia angalau ione.
Kwamba kumechafuka.
Kumechafuka huko, kimenuka. Haki za binadamu zione kwamba wewe ukipigwa nini na Bwana Lissu naye itafuatiliwa vile vile, huyu na tumfuatilie na huyu. Hiyo inawezekana.
Draw attention.
Umeona?
Sawa.
Kwa sababu wakati mwingine unajiuliza yule nini kimemsukuma mpaka kufanya yote yale.
Kwanza kaenda kufanya nini? Kuna watu wanasema watu wapinzani wa Chadema wanaenda kufanya nini, au watu wanaenda kufanya nini pale kwenye kusikiliza ile kesi?
Umeona? Kwenda kusikiliza kesi mimi sina shida. Si unanielewa?
Raia wengine wanasema labda mimi nitaenda kufanya nini pale?
Wajibu unaenda kujifunza pale. Na wewe anaweza akakukuta dunia hii kabla hujafa hujaumbika. Kwenda mahakamani kwenda kusikiliza kesi nayo ni somo vile vile. Umeona? Mimi imenisaidia, mimi ni kwenda sana mahakama hizi za nani hizi za ardhi. Imenisaidia, nilikuwa na kesi ya ardhi, nilisimama mwenyewe. Nilikuwa naona mawakili wanajengaje hoja, wanafanyaje, wanafanyaje. Kwa hiyo kwenda kusikiliza kesi sio shida. Shida kukaidi maelekezo utakayopewa pale mahakamani.
Sawa sawa.
Umeona? Kila sehemu kuna utaratibu wake. Kanisani kuna utaratibu, msikitini kuna utaratibu, umeona? Sasa ukikiuka utaratibu uliowekwa pale, watu hata hospitali, angalia mfano mzuri, hospitali mpendwa wako anaumwa, unataka kwenda kumwangalia, kile mnaambia hapa bwana kuingia wawili wawili.
Wawili.
Umeona? Mbona hatufanyi fujo pale? Mimi bwana babangu anaumwa, haiwezekani, lazima nikamuone. Leo unaenda kufanya fujo pale kwa nani mahakamani kwa Lissu ambao sio mjomba wako, sio nani wako.
Na wala haumwi.
Kama sio maagizo nini? Kwani wewe kutokumuona Lissu pale wewe anaathirika nini? Yeye endelea na shughuli yake ya sheria pale. Umeona? Pokea maelekezo. Jamani, sogeni nyuma. Sogea nyuma. Pale polisi akikupiga hata mimi nitasema polisi hapa hawajatenda haki. Umeona? Lakini sasa unaonekana kabisa unarusha ngumi. Yule naye binadamu. Umeona? Jina la polisi ni polisi tu, lakini kumbuka yule naye binadamu. Ana maumivu anayopata kama wewe. Sasa umempiga ngumi yeye kakaa kizembe, umemtandika ngumi kaenda chini. Sisi wote tutasema kumbe polisi wa Tanzania wamechoka, kapiga ngumi kaenda chini moja kwa moja. Umeona?
Maana jamani
Alafu sasa hujui yule anakupiga ngumi naye pengine anacheza kung fu. Umeona? Sasa polisi atakuwa kizembe. Na kweli polisi ukikaa kizembe zembe inawezekana unapiga na mcheza kung fu, anakutandika moja ya kichwa, wewe umefloat sawa, yeye anaenda jela, lakini wewe tayari ushalitia aibu jeshi la polisi, polisi kapigwa kizembe. Umeona? Kwa hiyo polisi wanapochukua tahadhari zile sio kwamba wana act, wanachukua tahadhari kweli, wale wako kazini. Ile ndio kazi yao. Sasa wakikupa maelekezo ya tii. Umeona?
Sawa sawa.
Na kama kuna uonevu, kuna taratibu za kufuata, wala polisi hakugusi. Umeona? Polisi ataambiwa tu bwana, wewe mtu usimguse. Yaani ukishaona kwamba polisi mimi hanitendei haki, zipo sehemu za kulalamika. Umeona? Jamani, tunakwenda sisi, mbona sisi tunaenda kwa nia nzuri? Tena wakati mwingine tumebeba kitambaa cha amani, cheupe cha amani, lakini hawa wanatufanya hivi, wanatufanya hivi. Umeona? Mbona mwanzo walikuwa wanazuia kuingia kabisa pale? Si mawakili hao wameomba nini? Jaji sio hakimu na kapewa waruhusuni waingie. Sawa, tunawaruhusu mnaingia kwa amri ya mahakama, lakini kumejaa, tunafanyaje sasa?
Lazima mbaki nje wengine.
Lazima wengine mbaki nje, na mkibaki nje mkae mbali na mahakama kwa sababu za kiusalama.
Sawa sawa.
Kinaweza kikanuka pale. Umeona? Unajua watu wanafikiria mahakamani sehemu nzuri. Umeona? Mahakamani kuna majambazi pale. Kwa hiyo sasa jambazi kachomoka kakimbia, nyinyi mmejaa pale mlangoni. Polisi anataka kumpiga nani hapo, kumpiga mguu, angalau amkamate. Anafanyaje sasa?
Hawezi. Hawezi.
Sasa hao wanamwangalia Lissu tu. Pale hakuja Lissu peke yake. Pale kuna majambazi sugu pale. Umeona? Kuna magaidi pale. Umeona? Wapo pale pale. Na magaidi wenzao nao wanawafuatilia ili waokoe. Umeona?
Hawatoi kwenye nani?
Kwa hiyo sasa polisi wanapokuambia sogea, inawezekana kwa usalama wako wewe. Umeona? Mtu kachomoka pale kakimbia, wamempiga risasi, wamemkosa, wamekupiga wewe. Kibao kitageuka, polisi wamempiga raia. Umeona? Sasa hili lisikukute. Wewe uone wale wakitoka wana bunduki mpaka wananyosha juu kwa yaani ziko on. Zile bunduki maana kuziweka juu ziko on. Kwamba lolote likitokea hapa Tunashusha tu, tunashambulia.
Ndio maana
Sasa wewe unaambiwa sogea, unaona polisi umekaini, wewe unakaidi.
Labda raia wengi sana hatujui, tunakwenda pale kwa mihemko ya ushabiki na siasa na mapenzi ya viongozi ambao tunawategemea labda.
Kisiasa.
Kwa hiyo tunakwenda pale kwa ile mihemko ile, lakini hatujui.
Sasa mimi ndo nawaelimisha sasa wanaotaka kuelewa, lakini najua wengine watanishambulia matusi, nini haina shida, ila najua wengine watanielewa kwamba mahakamani ni sehemu hatari sana.
Sawa sawa.
Pale haendi Lissu peke yake, pale wanaletwa majambazi pale, pale wanaletwa magaidi pale, pale wanaletwa wahamiaji, wahamiaji haramu, si unanielewa?
Mhm.
Kwa hiyo polisi anapokuambia bwana kaa mbali, umeona?
Mhm.
Na unakuta wengine wanakuta mpaka wako juu wameshikilia bunduki hivi, sio kwa ajili ya Lissu tu, umeona? Ila sisi kwa kuwa tunajua Lissu, umeona, tunajua hivyo, lakini pengine ndio utaratibu wao siku zote mahakama, wakiwaleta watu wagumu wagumu wanakuwa na bunduki nini nini nini, lakini kwa kuwa hatuendagi kwenye kesi kama hizo, tunaenda kwa sasa hivi kwenye kesi za Lissu, ndio tuna wanashika mpaka mabunduki, mbona tunakutana nao njiani huko tunapigiwa ving'ola, pisha njia, pisha njia, unakuta askari magereza wale wameshika bunduki wale, gari lile la nani ile basi ile liko mbele linawasha mpaka taa kabisa.
Eh. Eh.
Mimi kuna sehemu moja daladala, jamaa yule jamaa magereza yule anaongea na speaker, pisha nje, daladala sio unajua anadharau.
Eh.
Jamaa ndo anapakia abiria haraka haraka. Basi yule magereza alipiga overtake ile daladala, alafu akamsogelea pale. Kumbe yule dereva wa magereza ana bonge la rungu, kachukua kavunja kile kioo pa! Alafu karudisha rungu lake, anatiagia huyo anaondoka. Umeona?
I see.
Mimi nimebeba watu hatari, nakwambia pisha njia niwaoishe mahakamani.
Alafu una Eh.
Wewe unaziba ziba njia, wewe vipi? Umeona? Sasa watu hayo hayajui.
Mm.
Kwa hiyo mimi nataka niwaelimishe. Umeona? Wakati mwingine unapoambiwa kaa mbali na mahakama, sio kwa sababu watu hawataki umsogelee mpendo wako, kwa sababu ya usalama wako.
Eh. Kwa ajili ya usalama wako.
Pale kinanuka wakati wowote. Umeona? Mimi kijijini kwetu nishashuhudia mahakamani wameletwa majambazi, alafu majambazi wale wameruka.
Eh.
Kwa hiyo polisi wakawa wanakimbisha, wanapiga risasi juu. Walipoona wasimami, mmoja akatandikwa kweli risasi ya paja la mguu.
Mm.
Sasa mmejaa pale Kisutu pale. Jambazi kaona hapa kuna fursa hapa.
Eh.
Anashushwa kwenye defender ile, anaruka anakimbia. Polisi anamwataki vipi sasa? Na nyinyi mshajaa pale. Anajichanganya kwa watu, anapenya penya. Na jitu tishio kwenye mtaa huko.
Kasepa. Eh.
Lishatuumiza sana.
Tumalize hilo swala.
Basi mimi bwana hilo naambia bwana, cha msingi watii amri bila shuruti.
Kwa.
Polisi hampigi mtu bila kumpa maelekezo.
Sawa sawa. Labda tu tumalize kwa yatakayotokea kwa sasa hivi, kwa sababu maana polisi katika kwenye kitendo hichi, kama mtu anasubutu kumpiga ngumi, kukunja ngumi, hapo kuna hatari kubwa.
Hatari. Kwanza kumpiga polisi ni hatari, na hasa akiwa kazini.
Alafu sasa ile hasira nadhani hichi kitu kina vinakuwa hivi vitu. Yaani kama ndo watu kuwa na hasira au watu labda kuwa na ajenda zao zinaendelea kukua.
Na ndio maana polisi wanazidhibiti ili zisikue.
Sasa
Kwamba sasa wewe umeona vile, wewe kesho utakwenda pale. Utakuwa wewe kichaa sasa.
Na pia katika kutrend hizi video watu unajua watahisi, wengi sana wanahisi kwamba unajua kupigwa mtu yule anayepigwa ndo watu wanamuonea huruma. Unaona bana, na amuonee huruma yule anayepiga siku zote, ndio ilivyo. Sasa kwa hiyo kuweka tu hii sawa, na pia kuwe na muongozo. Kuwe na muongozo. Mimi nahisi kwamba kuwe na utaratibu wa kuwadhibiti watu kama wale, sio kuwapiga sana, kwa sababu pale wanapokuwa wanaonekana wanapigwa sana, kwamba mataifa au labda watu ambao hatutendei au hawatuonei exactly, watu ambao hawatutakii mema wataona lile pale baya sana linatokea kwenye nchi yetu ya Tanzania ambayo kuna amani.
Hatutakii mema. Ni tukio baya kabisa.
Unaona bana. Sasa kudhibiti yale, mimi nashauri Kamanda Muliro kalitolewa ufafanuzi pia, ila kuwe na udhibiti fulani, yani yasiwe malungu mengi sana.
Ndio maana nikwambiaje, labda kama umenielewa pointi yangu ya mwanzo.
Yasiwe malungu mengi sana maana
Polisi hawampigi mtu kirungu.
Kama anafuata maelekezo.
Sawa sawa.
Hata akija nyumbani kwako anatoa kitambulisho, pap, bana, uko chini ya ulinzi, mimi askari.
Sawa sawa.
Nakutaka twende kituoni sasa hivi. Kosa langu nini? Kosa kadhaa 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 kadhaa. Nyosha nenda, polisi akupigi.
Sawa sawa.
Ah, mimi wewe huwezi kunipeleka kituoni kizembe wewe.
Utaanza kubisha.
Wewe bana twende kituoni. Ah, wewe huwezi kunipeleka wewe. Bana twende kituoni. Kachua kana kakupiga pingu. Akishafanikiwa kukupiga pingu ili uende kituoni sasa huku bakola zinaendelea. Si umenielewa? Umekaidi amri halali ya nani? Ya polisi. Umeona? Sasa kama polisi wanakuja nyumbani kumkamata mtuhumiwa, wanamchukua hawampigi, wanaondoka naye polisi. Pale mtu sio mtuhumiwa, sio nini?
Mimi nasema hivyo kutoa hili nani ya
Yaani mimi natoa elimu kwa wananchi. Umeona? Mimi polisi hawampigi mtu bila maelekezo.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa sababu mimi mwenyewe shuhuda, ndio maana nakwambia hapo Kisutu hapo sisi tushakwenda kwenye kesi ya bwana yule bwana alosema Yesu sio Mungu. Umeona? Tumeswali azuri pale pale na polisi wanatuangalia na hatujapigwa.
Na hamjapigwa. Na mlienda Rundo.
Lakini sisi kule Gongo la Mboto tulitoka na basi tatu Costa.
Sasa
Acha hizi sehemu nyingine hizi. Umeona? Tumekwenda pale sasa chumba kimejaa. Wakatuita wakasema jamaa huko ndani kushajaa. Kwa hiyo kaeni pale. Umeona? Na hatukuwaomba bwana, tunaomba tuswali azuri. Umeona? Sisi tukasema tu bwana azuri imefika, tuswali. Tukaswali pale, hawakuwa na shida.
Sawa. China.
Hukumu imetoka. Kwa bahati nzuri nafikiri alishinda ile kesi, aliachiwa huru. Alivyoachiwa huru, na ilikuwa kesi ina tension kubwa kweli. Alivyoachiwa huru, katoka pale, tumemchukua mtu wetu, kamanda wetu, tunaenda tunaimba naye. Polisi wanatusindikiza.
Ushindi.
Mle tunapopita mle wanatusindikiza.
Kwa amani kabisa.
Umeona?
Mimi nacho consent kwamba wasimchafue rais kwa kipindi hichi hapa ambacho anakwenda kwenye uchaguzi, watu wamchague. Sasa no, ngoja nikwambie.
Rais, nisikiza na mimi nakukatisha. Rais huwezi kumchafua kwamba wewe unafanya fujo watu wanakudhibiti, eti kwamba itaonekana mimi nikifanya fujo kwa kuwa kipindi hiki cha kampeni rais atachaguliwa tu. Umeona? Awe mama awe mtu mwingine. Yaani shughuli zile hazisimami. Kama ukipanga shughuli ya ngoma afu mtu akifa kwenye familia, ngoma itachezwa tu. Wewe utazikwa lakini ngoma itachezwa.
Watu
Watu waache jamani, sawa kafa, lakini ngoma yetu iko pale pale.
hawaliachi
Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema ni wewe mwenyewe binadamu una akili timamu.
Sawa sawa.
Sawa? Jipime kwamba hili ninalolifanya litaniletea madhara gani.
Sawa sawa.
Umeona? Usisubiri msaada sijui watu haki za binadamu, sijui watu wa kimataifa. Kwani wao CCM hawana watu wa kimataifa? Kwa mfano mimi nikuulize wewe, CCM hawana watu wa kimataifa? Si ndio wanapata misaada huko huko?
Sawa. Unajua tulimaliza hili hapa, umeongea.
Mimi natoa elimu.
Sikia.
Umeona?
Sikia.
Kama mtu anataka kuisikiliza elimu aisikilize. Mahakamani sio pa kuchezea.
Mimi kwenye comment please, andika comment na acha comment kama unavyohisi wewe mwenyewe. China ndogo hapa niko naye.
Usitukane, tushindane kwa hoja. Mimi natoa elimu kwamba mahakamani sio sehemu ya mchezo. Sio kupigwa risasi tu. Unaweza ukaingia ndani mle ukafanya kitu ambacho sio sawa, ukaambiwa huyu anasumbua mahakama, kwanza mpelekeni jela miezi 6. Unajua watu wanashangilia tu mahakamani kwenda mahakamani.
What?
Umeona?
Jaji ndo ana control pale. Jaji ndo rais pale.
Pengine nani bwana Lissu, unajua mtu wa mbwembwe. Umeona? Anaweza akachomekea jambo pale, nyinyi mkajikuta mnashangilia tu, ambaye hao wote walikuwa ndani humu, kwanza peleka jela miezi 6, alafu ndo umeivunjia mahakama heshima mahakama.
Wameivutia heshima mahakama. Heshima.
Unakwenda jela bila sababu yoyote. Umeona? Kwa hiyo tahadhari hizo ziwepo.
China. China.
Asante, tuendelee.
Tumalize. Bana, tuna mambo mengi sana ya kuongea, lakini
Ndio, mimi nasafiri safiri sana kweli bwana.
tuliache hili. Nadhani kesho tutaongea na mambo mengine yako ya bado inakuja jambo letu ile la Simba na Yanga. Bana, vikunio nana mzee baba.
Hii mashine bwana ya nyumbani, mashine ndogo ya matumizi ya nyumbani. Waje wanunue bwana, umeona?
Iko vizuri sana mzee.
Inakuna dakika moja tu, yale mambo hii ya kibao cha mbuzi yale hayapo siku hizi.
Naona kabisa. Bana, mimi nimeipenda sana hii hapa. Hii yani hii
Hii ndogo, hii kubwa ya sokoni.
Hii nimependa hii hapa yani, alafu hata hii unaweza ukaweka sokoni mzee.
Unaweka sokoni.
Kwa sababu mota ndo zile zile.
Hii genge la nyumbani, mamalishe ndo wanazichukua sana hizi. Kina mamalishe kama mpo njooni mchukue mashine hizi, bei rahisi tu, bei ya kutupa.
Sawa sawa. Kweli kabisa. Popote pale unatuma hata mikoani.
Yaani hata nje nchi natuma. Nazipeleka sana Komoro, Zanzibar, Mombasa zinakwenda sana hizi. Sasa watu huko mbali wananunua, lakini hapo watu wa Dar es Salaam wanajifanya wanakula nazi afu hata mashine hawana.
Safi sana. Tena ni hapa Kinondoni tu waje.
Kinondoni studio hapa karibu kabisa.
But tunashukuru sana, make sure unabonyeza subscribe button hapo, una subscribe alafu unaacha comment china ndogo, na mimi hapa Abdi Millionaire AK mnamba namba hii ndo Alikasusi ambayo tunaongea tuko
Ndio. Sisi tunaongea ukweli, hatupindipindi.
na tunakunywa alikasusi yetu. Tunachoomba ni
Na tunatoa vitu kwa ushahidi na matukio yaliyotokea nyuma.
kuwe na amani.
Kuwe na amani. Hili tukio jamani dogo sana. Huko kipindi cha Mkapa hali ilikuwa mbaya zaidi.
Bana,
Na nafikiri alitunga mpaka kitabu yale yaliyotokea Zanzibar.
bana, tuishe.
Asante sana.
Bana, asanteni sana.
Asante.